Habari, karibuni kwenye channel yangu. Leo tunaenda kupika chips mayai, yaani kiepe yai. Pia naomba kama hujasubscribe kwenye akaunti yangu, naomba usubscribe na kuomba sana sana sana. Nitaanza kwa kumenya viazi. Nitahakikisha namenya viazi vyangu vizuri. Sufuria langu liko pembeni hapo, nimeweka maji. Nitaweka viazi vyangu ili visibadilike rangi. Nikimaliza kumenya nitaanza kukata hivyo mkato wa chips. Nikimaliza kukata nitaviosha vizuri na maji safi. Nitaweka kwenye bakuli linalochuja maji hiyo bakuli, kisha nitanyunyizia chumvi. Nikishamaliza kunyunyizia chumvi, nitarusharusha hivyo ili chipsi zangu zichanganyikane na chumvi. Nitabandika sufuria jikoni, nitaweka mafuta. Mafuta yangu yakipata moto, kama nimejaribu chipsi hapo, yamepata moto, nitaanza kuweka chipsi zangu kidogo kidogo. Nitazisambaza vizuri, nitaziacha zijikaange mpaka zianze kuiva. Hapa nazigeuza kidogo. Hapo chipsi zangu zishaanza kuiva. Hapo zimeiva, naziepua hivyo, nitaziepua, nitaziweka kwenye chombo kilichokuwa na tishu ili zichuje mafuta. Haya, hapo naendelea na zoezi la kuepua chips kutoka kwenye mafuta. Chips zetu ndio hizo hapo. Chips zimeiva vizuri, ila hazijakauka sana kwa sababu sipendi zikauke kwa sababu watoto wanakula. Nitaweka kikaangio jikoni. Hizi zilikuwa za mtoto. Nitaweka mafuta, natumia samli yao, nitasambaza. Mtoto wangu ana miaka 3, kwa hiyo nilikuwa namkangia hizo, nikasema ngoja ni shoot video. Nilipasua yai pembeni, nitaanza kusambaza yai liende kwenye chips. Hapo namalizia kumwagia yai. Nitaziacha kidogo chips zangu zikauke juu kwa moto mdogo tu. Naona zinabadilika hapo. Kisha nitageuza. Umeona zimeshabadilika juu, nitageuza. Bahati mbaya zikajikunja hapo, ila haina shida. Nitapika chini kwa muda wa dakika 1, kwa sababu mayai yalikuwa yameshakauka chini, kwa huna haja ya kuliweka sana jikoni. Hatua inayofuata nitaliepua, nitaweka kwenye sahani. Hapo natoa, naweka kwenye sahani. Chips zetu ziko tayari. Karibuni, naombeni mnisupport kwa kusubscribe na kuomba sana, na asanteni kwa kuangalia video zangu.